Mwana has_billion, miongoni mwa story ambayo leo pia ninayo na ninayo kwa ajili yako ni a good news, by the way. A good news. Ninatazama hapa kwa sababu ninatazama posti ambayo ameiposti ni Vanessa mwenyewe, lakini pia ni posti ambayo ameishia pia Rotimi. Is a good news kwa upande wa Rotimi pamoja na Vanessa kwa kufanikiwa kufikia hatua ambayo wana uwezo kuielezea kwamba wanaenda kumpata mtoto wa pili. She's a baby girl. Wametangaza hivyo, na taarifa ya wao kupata mtoto mwingine ndo ambayo mimi imenisukuma hapa mpaka nimekuja kuweza kukuinform hii taarifa. Lakini pia natambua kuna wale ambao ni mara ya kwanza kututembelea HBTV, karibuni sana HBTV. Lakini kama bado hujasubscribe, naomba niwakaribishe tukasubscribe tuweze kuwa sehemu ya wanafamilia wa HBTV. Then tuungane kwenye hii story kwa undani zaidi. It's a good news and yeah, wow, it's a good news.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Of course, itoshe kusema hii habari ya Rotimi na Vanessa kumpata mtoto mwingine kwa mara nyingine tena, wakati mtoto wao wa kwanza akiwa bado ni mdogo pia, inaweza ikawa ni a shocking news kwa sababu tumezoea mtoto alelewe miaka 2, 3, 4 sometimes ndo apatikane mwingine, lakini nadhani kila mmoja na plani zake, na Vanessa na Rotimi I'm very sure na plani zao ambazo is a good plan pia. Sijajua kwa wale ambao mnafuatilia masuala ya uzazi wa mpango, mimi yangu sio hiyo story. Story yangu ni kwenda mpaka kwenye akaunti ya Rotimi. Rotimi ameandika ujumbe huu hapa ambao inabidi usome kwa ajili yako pia, na ameshare hii video ambayo mnaitazama pia kupitia hii video. Ni noma sana. Rotimi ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Anasema, to think 9 months years of this journey all come to this very moment. We thank God our way to the hospital. Everyone, we are never but excited. We are calm by the hype of this blended into this one amazing emotion of love. She's coming, by the way. Akamtagi Rotimi, akajitagi mwenyewe na akamtagi Vanessa. Mimi naomba nisome kwa lugha ya Kiswahili. Nilete kwa lugha ya Kiswahili. Anasema, au ukifikiria safari ya miezi 9 halafu nadondokea kwenye wakati kama huu tukiwa na safari ya kuelekea hospitalini, kiukweli kila mmoja ana hofu kidogo, lakini ana furaha ndani yake. Anasema pia tumetulia lakini tuna vibe pia. Najua anaendelea kusema kwamba mambo haya yote yanajitokeza kwenye wakati huu ambao ni wakati wa upendo ndani yake. Anasema hey, anakuja mtoto wa kike, she's coming, na akawa amejitagi Rotimi mwenyewe na akamtagi pia Vanessa. Kwa hiyo ni taarifa njema, wawili hawa wanaenda kumpokea mtoto mwingine wa kike, wa kwanza akiwa ni wa kiume na huyu ni wa kike. Na mimi kazi yangu ni kuwa na wainform wana has_billion ni karibia kila story ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kuipokea hii story, ninalazimika pia kuisogeza kwa ajili yenu. Wale ambao ni wafuatiliaji wa hii story, niwaambie tu mkae mkao wa kula, kwa sababu atakapokuja tu mtoto nitawainform. Nakumbuka Vanessa alitutaarifu hii taarifa kipindi kilichopita cha mtoto wa kwanza baada ya kumpokea mtoto. I don't know. Inawezekana pia mtoto ameshapatikana. I don't know. Kwa mfano nimepita pia kwenye comment kusoma watu wanasemaje kwa haraka, niwasomeni comment 5. Comment ya kwanza mnaweza mkawa muoni direct, lakini siruki comment. Nasoma 5 za mwanzo. Comment ya kwanza ni kutoka kwa mrembo anaitwa Messi. Anasema, the fact that he keeps up with all the details says a lot, love. May the Lord protect you all and return you all with a little princess safety home. Okay, kuna jamaa anaitwa Wisdom anasema, Date Nigerian man and forget about your ex. We are only 11 left in the market. Inawezekana huyu mshikaji ni Mnigeria. Inawezekana, I don't know. Inawezekana ni Mnigeria. Anajipigia chapo, anasema hivi, kutoka kimapenzi na Mnigeria kiukweli itakusaidia kumsahau ex wako. Halafu tumebaki watu 11 tu sokoni. Okay, Wisdom, nimeipata comment yako. Okay. Ninao pia comment ya Mariam. Huyu ni Mariam Richi. Sasa haya majina bwana, yanaandikwa kwenye mfumo wa kuswagisha. Unajua Instagram huwezi kuandika jina lako la yale mengine ambayo tunayo kabisa ya nyumbani nyumbani, wanaswagisha kidogo alafu maisha yanaendelea. Kwa upande wa Mariam Richi ananiambia hivi, kumbe unaweza kwenda hospitali kujifungua ukiwa unatabasamu hivyo, hata kichwa hakuna huzuni. Kweli tutafute pesa ndugu zangu. Okay, kwa hiyo ukiwa na pesa unakuwa na furaha hata wakati wa kwenda kujifungua, eh? I don't know, mimi naisoma kama ambavyo nimeipokea pia. Na ni comment ya Mariam Richi ambayo mimi nimeisogeza kwako. Nina comment ya kuna mtu anaitwa Naturi Forili. Hivi hivi ndivyo ninavyoisoma. Unajua shida ni kwamba ningetamani iwe na inafika kwenye screen pia mwe mnasoma na mimi, lakini inakuwa ni ngumu. I don't know how to do this, lakini nitapambana. Nitajua one day mtakuwa mnasoma kila kitu. Anasema excited for you all. Blessing and love to you all. Amefurahishwa na hili na anawaombea baraka na upendo wote. Hii ni comment ya 4. No, comment ya 5. Mercy Wisdom Mariam. Huyu ni kwa sijaisoma. Nimeruka comment moja, naomba niisome. Adaga_samaki_pambe anasema, yani ukimpata wa hivi unazaa hadi hospitalini wakufukuze au wakufunge kizazi kwa nguvu. Ukimpata mtu kama Rotimi, eh? No, hatari. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Baada ya kuipokea hii, nalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Sijajua una story gani ambayo umekutana nayo mitandaoni na ungetamani pia has_billion ni pite nayo, niitafute, niilete kwa ajili ya wana has_billion pia wengine. Unaweza kuniandikia kwa njia ya comment, lakini kwa sasa naomba niishie hapa. Rotimi na Vanessa wanategemea kupata mtoto mwingine, and as we speak you never know who knows, by the way, zaidi yao maybe wameshampata wa kike. Endelea kuwa sehemu ya has_billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.